Sana. Mimi nimemuona mtu wa sauti ndogo, mtu hata akiongea bibi kwa nyumba haizi stuka. Alikuwa amejificha kwenda kuangalia vile mama mgaidi, mama jambazi, mama muuaji kule Tanzania ati anakuwa swearing in. Mimi nataka kuambia Watanzania, Watanzania mumesimama kidete na bado vita haijaisha. Hakikisheni huyo mama kugovern hiyo nchi imekuwa mbaya. Sasa nimeona mtu mwingine hapa anaitwa Ruto hapa, rais wetu hapa, ati yeye anapeana congratulation kwa ule mama. Mimi nataka kuambia William, uwe kule ni Tanzania, kule sio Kenya, na sisi hatutatishwa na wewe ati sababu umecongratulate ule mama gaidi, yule mama muuaji. Mimi nataka kuambia William Kipchirchir Ruto, hapa Kenya 2027 tutaonyesha Watanzania vile wanaweza geuza serikali. 2027 finali itafanyika hapa. Hapo kulikuwa tu ni semis wanafanya semis, alafu quarter final inachezwa Uganda. Hapa ndio finali, na sisi ndio tunajua final vile inachezwanga. Hata hapa tuko na uwanja mzuri sana ya kucheza final. So Ruto, mimi nakuambia jipange, sisi tutakupeleka nyumbani asubuhi na mapema. Mama Samia Suluhu ameua zaidi ya vijana 400,000 kule TZ. Vijana zaidi ya 400,000 kule TZ. Imagine hii mama anachinja kichwa, anatoa mkono, anatoa mguu. Ule mama ni muuaji mkubwa. Na mimi nataka kuambia wananchi, kupigia mama kura ni kupigia majambazi. Afadhali mwanaume hawa, mwanamke hana huruma. Ukimpea mamlaka, jua atakuua plus wewe. Sasa anajipiga kifua ati alipigiwa kura na 31 million Tanzanian. Kwani alikosa uwanja ya kuhost 31 citizen wa Tanzania akatorokea kwa millitary? Huyu mama anatubeba sisi kama matako yake. Mimi tunataka kuambia Mama Samia Suluhu, wewe ni muuaji, wewe ni jambazi, wewe ni gaidi mkubwa, na inafaa ushikwe uende ustakiwe ICC. Uwezi uwe wa mama na watoto. Huyu mama anachinja mpaka watoto wadogo wenye wananyonya, anatoa kichwa, anatoa mguu, alafu tuko na mwingine hapa anatoa statement aye congratulate. Mimi nataka kukwambia Rais Ruto, nataka kukwambia ukweli, wewe hata congratulate huyo mama, hapa si Tanzania. Hapa tu, ukileta noma tunaleta noma, ukileta tuchafue tutachafua, ukileta ugali si tunaleta supu, ukileta supu tunaleta ugali na tunachafua kama unataka. Hapa si Tanzania. Na nataka kuambia huyo mtu wa sauti ndogo anaitwa Kithure Kindiki, ameenda kule Tanzania. Enda huko, lakini ukirudi hapa usilete ukumbavu wa huyo mama. Huyo mama anaongea tu atu wale walikuwa wanaandamana si wa Tanzania, oh, ni majirani zetu. We mama, usituzoee bwana, sisi sio matako yako bwana, usituzoee. Kwani Wakenya wote walikuwa Tanzania wakiandamana? Sisi hatukuwa Tanzania, sisi tuko hapa peaceful. Mtu mwenye tulikuwa tunataka tuandamanie, tungeandamania Ruto. Sasa mama mwingine ako huko anakuja, kila kitu inaharibika Tanzania ni Wakenya, mitandao yake ikikuwa mbaya ni Wakenya. We bwana wewe, we mama, sisi tuko solidarity na Watanzania wote, na sisi tutaendelea kuwa support mpaka ile siku watabadilisha katiba yao ya nchi. Watanzania wanatumia katiba ya 1950 surely. Alafu Watanzania wakitaka mabadiliko, mama anaweka majambazi, magaidi wa kuwaua. Sisi hatutakubali. In East Africa we are going to give direction ya leadership East Africa. Huyo mama ataenda nyumbani, Museveni nyumbani.
Huyu mkora mwenye ako anaitwa William Ruto nyumbani. Hata pia yeye huyu William usifikirie ni mzuri, anahusika Sudan. Sudan watu wanauawa, wanachinjwa. Juzi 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 zaidi ya wananchi wa Sudan 1500 wameuawa, wanauawa na mtutu wa bunduki ambayo imetoka hapa Kenya inaenda kuchinja watu Sudan. Mimi nataka kuambia rais, bwana bwana bwana, hiyo kitu unafanya si sawa. Hata kama ni gold unataka, kwani hao wenye walikuwa wanauawa ndio walibeba gold? Wacha kuua watu Sudan. Na wewe RSF, wewe unaitwa Hemedti, and I want to tell Hemedti, stop killing people in Sudan. Stop it. Stop it. Women, young children are suffering in Sudan because you and William Ruto, you are in cahoots to assassinate a lot of people in Sudan. Stop killing people in Sudan. Women are suffering a lot. And I'm telling President Ruto the truth of the matter. President Ruto, stop financing Sudan. RSF, stop financing RSF. We cannot manage women being assassinated by criminals, by Hemedti. Hemedti is your friend. Hemedti came to State House to do what if he's not coming there to seek for help and being given weapons to go and unalive a lot of women in Sudan? President William Ruto, stop killing people in Sudan. Stop it. Stop. We cannot continue to see our neighbors being killed every day. More than 1,500. And other people do not have where to stay. Their houses are being burned down. Women do not have food. Children are not eating because of Hemedti and His Excellency President William Ruto. Stop killing people in Sudan. Thank you.